Mtazamaji wa ITV, hapa ni katika uwanja wa Kashaulili hapa mjini Mpanda. Maelfu ya wananchi mnaowaona wamekuja kusikiliza sera za mgombea urais kupitia UKAWA Mheshimiwa Edward Lowassa, ambaye leo hii amefanya mikutano mitatu kwa ajili ya kunadi sera zilizoko katika ilani ya UKAWA. Hili ni miongoni mwa maeneo ambayo wananchi wameathiriwa kwa kiasi kikubwa na matatizo mbalimbali ikiwemo ya Operation Tokomeza, kama anavyoeleza Mheshimiwa Lowassa.
Wamekuja wananchi kuniona kuhusu Tokomeza, kwamba serikali iliunda tume ya Tokomeza kwa ajili ya kuchunguza mambo yaliyokuwa yametokea kwenye maeneo ya mbuga za wanyama. Wananchi wale wanasema hawakupewa haki yao. Kuna waliofiwa na ndugu hawakupewa haki, kuna waliofilisiwa na ng'ombe zao hawakupewa haki, na mpaka leo wanadai serikali haisikii. Kwa hiyo nimeamua. Nani anajua jambo hili? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Tumeamua mkitukabidhi madaraka, Mwenyezi Mungu akaweka baraka, nitaunda tume ya kuchunguza upya mambo hayo na kwa nini watu hao hawakufidiwa, ili Watanzania hao wapate haki yao.
Mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe anaelezea umuhimu wa Watanzania kuunga mkono viongozi wanaotoka CCM kujiunga na UKAWA.
Mheshimiwa Lowassa kwa sababu anajiamini. Kama hujiamini huwezi kuiondoka CCM wewe. Ukiondoka CCM wanakupiga mizengo ya kila aina. Lakini Lowassa kwa sababu anajiamini, naye akawa na moyo mkuu, yeye na wenzake wengine wengi wakajiunga na Chadema, sio kwa sababu ya Mbowe, kwa sababu ya maisha ya taifa letu, kwa sababu ya mabadiliko tunayopigania kwa taifa letu.
Baadhi ya viongozi waliohama Chama cha Mapinduzi akiwemo Mzee Hamisi Mgeja, mgombea ubunge wa jimbo la Mpanda Mheshimiwa Jonas Kilinde na baadhi ya wananchi wamesema mabadiliko chini ya UKAWA yanadhihirisha kwa vitendo jinsi wananchi walivyochoshwa na serikali ya CCM.
Lakini uthibitisho kwamba chama dola, mnakumbuka katibu mkuu wa CCM Kinana alikuwa akipita analalamika, mawaziri mizigo, mawaziri hawa mizigo. Katibu mkuu akisema kimesema chama. Lakini kwa vile CCM ni chama dola, baada ya siku mbili tatu rais anafanya mabadiliko ya mawaziri. Mawaziri wale wale mizigo wanarudishwa tena kwenye wizara zile zile.
Mgombea urais wa UKAWA Mheshimiwa Edward Lowassa anaondoka katika viwanja hivi hapa Mpanda baada ya kuhutubia maelfu ya wananchi na kueleza sera za UKAWA, ambapo leo amefanya mikutano mitatu na kesho anaendelea na ziara yake katika mkoa wa Kigoma. Kutoka hapa Mpanda mkoani Rukwa, mimi ni Asraji Mvungi wa ITV.